Hamza, mambo vipi?
Safi kaka.
Safi, uko vizuri?
Nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Hebu tuambie mechi ilikuwaje dakika zote 90?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu wapinzani wamejipanga kama sisi tulivyojipanga. Kwa hiyo matokeo ndio yamekuwa kama hivyo, sababu nao timu kubwa, sisi timu kubwa, tunatafuta matokeo. Kwa hiyo Mungu kajalia tumepata mbili na goli mbili na wapata goli mbili, tumegawana point, tunamshukuru Mungu.
Walitutangulia tukasawazisha, tukaja tukaongoza, wakaja kufunga bao la kusawazisha. Unafikiri changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto ni siwezi kumlaumu mtu, ni kama timu hatukujiorganize pamoja kuweza kuzuia goli letu ambalo tulikuwa tunaongoza goli la pili. Hatuwezi kumlaumu mtu kwa makosa yaliyotokea. Timu kama timu tumekosea wote kwa pamoja, kwa hiyo ni responsibility yetu wote.
Turudi hapa. Kwa mara ya kwanza unafunga ndani ya kikosi. Umekuwa ukijaribu mara kadhaa mipira ya vichwa kabla ya bao lile ambao ulifunga ulijaribu, lakini baadaye ukaja kufunga. Tuzungumzie kwanza move yenyewe ya bao ilivyokuwa mpaka ukafunga, lakini pia ulizungumzia bao lenyewe.
Move zote, cha kwanza nilikuwa na makiwa na mchezaji ya zaidi, lakini move ya kwenda kufunga asilimia nyingi nilikuwa free. Kwa hiyo wakati mpira unapigwa nilikuwa mwenyewe. Pasi ikaja na mimi movement zangu nikakutana nao nikafunga. Namshukuru Mungu kwenye hilo.
Kwa asiyefahamu, pre-season ulikuwa unafunga sana mabao kama yale wakati tuko Egypt. Tumekuja kwenye ligi hapa, pengine nilitegemea utafunga zaidi, lakini umekuja kuibukia kwenye mchezo wa Azam. Ulifanyia kazi?
Nafanyia kazi, mwalimu ananielekeza, napata chance nyingi za kufunga lakini nakosa, lakini pia nikikaa nyumbani kambini nafikiria kwa maneno naambiwa na mwalimu wangu. Kwa mazoezini nafanyia kazi, hatimaye Mwenyezi Mungu kanijalia nimeweza kufunga.
Mashabiki wengi kama mioyo yao inaanza pengine kuwa na mashaka mashaka mbio za ubingwa. Kwa niaba ya wachezaji, kulingana na haya matokeo ya leo, unaweza ukazungumza kuelekea hizi race za ubingwa.
Hamna, wasikate tamaa mashabiki, kwa sababu si wachezaji hatujakata tamaa na bado tupo kwenye mapambano. Safari ni ndefu, mechi ni nyingi. Hatuwezi kusema wapinzani wetu watashinda mechi zote, huwezi jua. Sisi tukashinda mechi zote zilizobaki, wao wakapoteza, tukarudi kileleni na kuwania ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.